Sisi kama watu wa Morogoro Kusini Mashariki tunaendelea kushukuru Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya. Kituo chetu cha afya cha Mkuyuni kinasaidia zaidi ya kata 6 ambazo zote zinasaidiwa na kituo kimoja cha afya ya Mkuyuni. Lakini pia hakikuwa na gari la wagonjwa. Wakati wanagawa magari ya awali, yale magari 50, na sisi tumekuwa wa kwanza kupata gari letu la wagonjwa. Mpaka sasa ni kile ambacho nilikuwa nakihitaji kimeshaanza kuonekana na kutimia. Na kwenye jimbo letu la Morogoro Kusini Mashariki tuna shule za kutosha, tuna hospitali na vituo vya afya vimekuja vya kutosha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Lakini niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na watumishi wake. Leo hii tumemsikia kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, kaka yangu Bashungwa, ameizungumzia barabara ya Bigwa Kisaki, na leo amesema kwamba barabara imeshapata mkandarasi. Kwa hiyo jambo ambalo tulikuwa linatusumbua kwa muda mrefu mwarobaini ushapatikana. Kwa hiyo tunakwenda kutoa tatizo lingine ambalo ni kama changamoto kubwa yetu sisi wana Morogoro vijijini kwa ujumla. Baada.
Kwamba ambulance ziko chache, kwa kweli ziko chache kulingana na vituo vyetu vya afya tulivyonavyo. Tunavyo vituo zaidi ya 8 kwa sasa ambavyo vinahitaji ambulance, na hivi vingine kama vituo 4 vinafanya kazi muda wote, na vile ambavyo viko 6, kumbe jumla ziko kama 10, ziko 6 ambazo zinafunguliwa hivi karibuni hivyo vituo. Kwa hiyo maana yake zitaendelea kuongeza mahitaji ya ambulance. Kwa hiyo hii itaendelea kufanya ndani ya tarafa, lakini ndani ya wilaya. Kwa hiyo kadri tutakavyoendelea kupata ndivyo ambavyo tunatimiza ahadi kwa wananchi na kurahisisha usafiri ikitokea tatizo. Lakini swala hili pia kwamba ndio limeisha kabisa matatizo ni kwamba bado, lakini kwa eneo la Mkuyuni limeshaisha. Ndani ya halmashauri ya Morogoro bado tuna maeneo mengi ambayo yanahitaji ambulance, na kulingana na barabara zetu zilivyokuwa na jiografia ya eneo.